Huzuia majibu ya Mungu. Huwezi jibiwa maombi yako kama hujasamehe. Kumbuka lile neno linasema, msipowasamehe watu makosa yenu, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. Maanake asipokusamehe una dhambi. Halafu ukiwa na dhambi, Biblia inasemaje? Mkono wa Bwana hukupunguka hata siwezi kuokoa, wala sikio lake si zito asiwezi kukusikia au kujibu kwenye mahitaji yako. Kilichosababisha maovu yenu na dhambi zenu zimemfarakanisha. Au huzuia majibu, huzuia majibu ya maombi yako, huzuia kile Mungu alitaka kuleta, huzuia. Kutosamehe huharibu mahusiano na Mungu, yanakuharibia mahusiano na Mungu, kama tulivyosoma kwamba usiposamehe hutasamehewa. Maanake mbele za Mungu una hatia, mahusiano yako na Mungu yanakufa kabisa. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna mtu umemshikilia moyoni. Ondoa watu moyoni. Jifunze kusema nimekusamehe. Jifunze kusema nimekuachilia. Jifunze kusema moyoni mwangu uko huru. Kwa nini umfunge mtu moyoni mwako? Kwa nini umfunge mtu kwenye nafsi yako? Mwache aende. Malipo ya kile alichotenda atakulipia Bwana. Malipo ya kile alichotenda atakulipia Bwana. Kutosamehe huzofisha afya. Ni mtu anakuwa na uchungu na vidonda visivyotibika na kusababisha afya kuzofika, kwa kuwa hawezi kuwa na amani moyoni. Na wote analia na machozi. Najua wengine unasema, pasa, hujui niliyotendewa. Mchungaji, hujui niliyotendewa, nimesemwa, nimezalilishwa. Lakini saa nyingine wanakusema kwa vitu ambavyo umefanya kweli. Okay, tufanye hujakosea popote, wewe ndio wamekukosea, lakini Biblia inasema wasamehe. Ni mangapi umemtendea Mungu? Ni mangapi umefanya ambayo Mungu hayafurahii? Jaribu kuwaza Mungu akiyahesabu hayo kama wewe unavyowahesabia mengi waliokosa wengine, una uhakika unaweza kusimama mbele za Mungu? Wasamehe, waachilie. Wasamehe, waachilie. Mimi ambaye nasimama mbele zako nimeumizwa na wengi, nimejeruhiwa na wengi. Wengine ni walezi walionilea kiroho, ambao si vyema kusema, maana nitakuwa kama na wavu wangu. Sema mengi juu yao, juu yangu, na wakanena mabaya yaliyotarajiwa yatatokea. Lakini kwa kuwa Biblia inasema laana isiyo na sababu haiwezi kumpata mtu, imekuwa hivyo kwangu, siyapatwa na lolote, kwa sababu sikuwa na hatia yoyote. Wengine ni wale tuliowasaidia wakatulipa mabaya. Kama wanadamu mioyo huugua, kama wanadamu mioyo huvunjika, lakini Biblia imetuasa kusema kwamba tusichoke kutenda mema, maana tutalipwa kwa wakati tusipozimia roho. Wamenena mabaya, wewe nena mema juu yao. Wamewaza mabaya juu yako, wewe waza mema juu yao. Sisemi usiwaambie juu ya mabaya yao, waeleze mabaya yao na makosa yao, lakini usiwawazie mabaya moyoni mwako. Usitunge hila na uovu moyoni mwako kwa sababu ya wale walioko Yesu akaletewa mtu mmoja aliyezini, wakamwambia Musa alituamuru wazinzi tuwapige kwa mawe, lakini majibu yaliyotoka kwa Kristo Yesu alitoa ufafanuzi na maelekezo, akasema ambaye hajawahi tenda dhambi awe wa kwanza. Mtu wa Mungu, kama hujamtenda Mungu dhambi, basi una haki ya kutokuwasamehe waliokosea. Ama la, na kusika kama mtu wa Mungu, waachilie moyoni mwako. Ni kwa faida yako, ili usizofishe afya yako. Jifunze kusema nimewaacha waende. Wengine walikuja kama watu wema, ukawaamini, ukawapa nafasi ya karibu, wakakulipa ambayo hukutarajia. Jifunze kuwaacha waende. Jifunze kusema nimekubali. Jifunze kusema yatapita, kwa sababu si wote wanakuja kwako wakae na wewe milele. Wengine wamekuja kwako kama sehemu ya kukutengenezea picha ya maisha ya mbele yatakuwa. Mimi sikuwa hivi nilivyo. Kusimama hapa kuongea na wewe ni neema tu, maana nisingalikuwa hai. Kunena na wewe maneno haya ambayo nanena si jambo rahisi, maana nilikuwa kwenye uovu mzito ambao kama si neema ya Bwana nisingelifika nilipo. Nimezaliwa kwenye uchawi, lakini Mungu alinipa neema tena na kuingia kwenye wokovu huu ambao leo nakuhubiri. Sababu tatu zinazowafanya washindwe kusamehe. Sababu tatu zinazomfanya mwanadamu ashindwe kusamehe. Nini kinakufanya ushindwe kusamehe? Sababu ni hizi tatu. Nisikilize kwa makini. Sababu ya kwanza ni kuangalia wingi wa makosa na ukubwa wa makosa. Ni kuhesabu kwamba amekosea mara tano na kuangalia ukubwa, kwamba angekuwa amefanya hivi, kwa kweli ningemsamehe, lakini kwa hili alilolifanya sitamsamehe. Ni makosa mangapi makubwa umefanya mbele za Mungu? Naomba unitazame, naomba tutazamane mimi na wewe, tuongee mimi na wewe, maana mimi ni kinywa cha Bwana, ni macho ya Bwana, ni mtazamo wa Bwana, ni sauti ya Bwana. Ni makosa mangapi umeyafanya na ukaomba msamaha mbele za Mungu na Mungu akakusamehe? Ni makosa mangapi umefanya na ukubwa yana ukubwa kiasi gani? Wewe hujawahi kuzini, ni kosa dogo. Hujawahi kudhulumu mtu, hujawahi kumnyanyasa mtu. Wengine naongea nao hapa ni wale ambao mliajiri wafanye kazi kwenye kazi zenu, kwenye nyumba zenu. Walipokosea mkawafukuza na mishahara yao mkawanyima. Nani aliyekuruhusu kufanya hivyo? Ni makosa mangapi umefanya mbele za Mungu na bado ameendelea kukupa uhai ulio nao? Hujawahi kutukana? Ni makosa madogo hayo. Ni mara ngapi umekosea? Una hakika Mungu akihesabu makosa yako utasimama mbele za Mungu na Naongea na wewe unayesema mimi siwezi kumsamehe. Naongea na wewe unayesema nina uchungu pasta, nimeumizwa. Unaumizwa zaidi ya Mungu aliyewaumba wanadamu kwa mkono wake, akawapa uhai, anawapa mvua, anawapa chakula, anawapa uzima, anawaponya wagonjwa, na bado wanamkosea. Una maumivu kuliko Mungu aliyeumba kiumbe kimwabudu, leo kinaabudu vitu vingine. Hii ni sababu ya kwanza, kuangalia wingi wa makosa, kuhesabu wingi wa makosa na ukubwa wa makosa. Sababu ya pili, kushinikizwa kwa maneno ya watu kunasababisha usisamehe. Kushinikizwa kwa maneno ya watu kwamba amekufanyia hivyo, kama ni mimi ningemfanyia hivi. Yale maneno na ushinikizwa, yaani unamwacha hivi hivi, mimi sikubali, usikubali kufanya hivi. Yale maneno ndiyo yanayokuzuia usisamehe. Lakini kutomsamehe unapata manufaa gani? Nini unanufaika? Tena mbele nitakuonyesha mtu aliyesamehe, maana kuna wengine mnasema pasa, mimi nimesamehe, lakini Mungu akikutazama hujasamehe. Nitakufundisha. Sababu ya tatu, sababu ya tatu ni kujiona wewe ni mwema kuliko wengine. Ni kujiona wewe unastahili kuliko wengine. Kujiona wewe unafaa kuliko wengine. Kwa lugha rahisi tunasema kiburi cha uzima. Nimesema ajionaye amesimama aangalie asije akaanguka. Kwa vifungu hivi nafikiri umepata mtazamo mpya utakaokusaidia. Tujifunze upande mwingine tena wa pili, sababu tatu za kutoomba msamaha. Tumeangalia sababu zinazokufanya usimsamehe aliyekukosea. Sasa tunarudi kuangalia sababu za wewe uliyekosea zinazokufanya usimwombe msamaha mtu. Sababu ya kwanza ni kudharau kosa na kupuuza kosa. Kudharau kosa na kupuuza kosa ni sababu namba moja inayowasababisha watu wengi wasiwaombe msamaha waliowakosea. Kwa mfumo wa namna gani? Unakuta mtu amekutendea kosa, unapuuza, unaliona kosa ni dogo, unadharau. Kitu chenyewe cha kawaida tu, eti amekasirika. Ndio, ni cha kawaida kwako, lakini kwake kimeumiza moyo wake. Ni kitu kidogo kwako wewe, lakini kwake kimeumiza moyo. Sababu ya kutoomba msamaha watu wengi, sababu ya kwanza ni hiyo, kudharau kosa na kupuuza kosa, kuona kwamba ni kosa la kawaida, ni kosa dogo ambalo sina haja ya kumwomba msamaha. Unafanya makosa makubwa sana, kwa kuwa kile unachokizani ya kuwa ni kidogo kwako, kwa mwingine hakiwezi kuwa vile unavyokizani wewe. Ulivyo sivyo nilivyo, nilivyo sivyo ulivyo. Japo tuna macho yanayoweza kufanana, tuna viungo vinavyoweza kufanana, lakini hali ya utu wa ndani tumewekwa kwenye mfumo tofauti.
Usipuuze kosa, usidharau kosa. Kosa ni kosa. Biblia inasema atakayetengua sheria moja tu atahukumiwa. Kwa lugha ya rahisi.